Katika eneo la Kondele ambalo lilikuwa na matumaini tele, lakini sasa hivi matumaini hayo hayajafanikiwa vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Hii ina maana gani? Maanake kadri acha tata tuanze kuongelea Mahmud. Hii ina ishara kwamba tayari siasa za taifa zinaenda kubadilika kwa kurudi kwa Raila. Manake vile walivyo wafuasi wake wa Kondele wanahisi ni kama rais hakutimiza ahadi yao ya kuwapatia kiti cha AUC.
Unikubalie kwanza kidogo nikupatie analysis ya data vile imechaguliwa. Unajua watu wakisema kwamba kuna dini ama Frankfurt ama region, unajua lazima watu waelewe ni nini ndio ime play huko, ndio angalau hata kama ni kulaumu rais utakuja kuilaumu yeye baadaye ukijua kwamba lawama inakujia yeye, lakini kama hujaelewa hizi madata itakuwa shida.
Ndio.
Round ya kwanza watu 20 ambao sisi wenyewe tunajua ni wale ambao English speaking nations wamevotia yeye, na 18 ndio walivotiwa Yusuf. 18 hao walivotia Yusuf, utakuta Arab League ni 14 peke yake. Kwa hivyo hata 14 wengine maybe hawajawavotia wale wa Arab League. So wale wamevotia ni ile block yao ya Frankfurt ile inaitwa nini? Ya round ya pili ndio sasa maneno imebadilika. SADC imeplay game sasa. Because out of 16, 10 walikuwa wamechagua mtu yao wa Madagascar. Lakini wale 10 round 2 wanne wawili waliongezea Raila. Watatu wakaongezea Yusuf na wakabakisha ile ingine. Round ya tatu ndio wote wakawekea Yusuf. Hata ile mbili ambayo alikuwa amewekea hapo awali Raila wamerudisha. Kwa hivyo SADC kuna kitu ambaye imehappen ambaye imefanya hawa wa change the whole game, wawekee Yusuf. Na hiyo ni ile inaitwa election tactics ambaye sisi hatujatumia vizuri kwa mwanzo.
Niweze kutengeneza mikrofoni yako alafu niweze kurudi kwako daktari. Saoke alikuwa anatueleza takwimu, manake zimeenda tukiona zikigawanyika gawanyika, zilianza 10, 7, 5 zikijazwa vibaba vya hawa wengine wawili. SADC barua yao ya dakika za mwisho imekuwa na msukumo na mabadiliko yoyote kwenye chaguzi hizi?
Inaweza kwa sana sana kwa dakika ya mwisho, kwa sababu unajua sasa ilifika wakati ambapo walikuwa wamebaki wawili na sasa yule mwanaji wao sasa alikuwa ameondoka. Inamaanisha kwamba ilikuwa ni ile decision ya tufanye hili ama tuahirishe uchaguzi. Sasa hilo ndo lilikuwa sasa, haikuwa ni kuchagua Raila ama ni kuchagua Yusuf, bali ni kuchagua Yusuf ama ni kuahirisha nini, kuahirisha uchaguzi.
Ndio.
Na hivyo basi unaona ni hakuna haja ya kuahirisha uchaguzi, afadhali tu kama Yusuf alikuwa already anashinda tu, na hivyo ndo kitu ambacho pia ingefanyikia Raila kama angekuwa already anashinda, labda ingefika kama imefika mahali ambapo sasa ako peke yake, wote wangekuja sasa wamfanyie nini, wampigie kura, ndiposa hili exercise hili likamilike.
Likamilike.
Naam.
Naam, Gabriela, kando na kuzungumzia masuala yale umezungumzia awali, maanake yameleta cheche nyingi tu, hususan swala la dini. Kulingana na watathmini wengine wanahisi kwamba hiyo sio chanzo cha kushinda, chanzo ni sera na mabadiliko mengine. Tumeona hizi kura zikiweza kubadilika idadi yake, takwimu. Nimpe ruhusa daktari amalize takwimu zake alafu uchangie kwa hilo. Hizi takwimu ambazo umekuwa ukiendelea kuzitaja daktari, zimebadilika hapa na pale hadi dakika ya mwisho, lakini kuna 20 ambao waliendelea tu kukaa na Raila, kura yao wameipiga vile vile mpaka dakika ya mwisho.
Ndio nilikuwa hapo awali nilikuwa nakwambia kuna ile kitu inaitwa election tactics. Kenya hawajajua election tactics ya round election ile ya round. Because election ya round lazima uonyeshe wengine kwamba ulikuwa na goodwill. Kama wakiona round ya kwanza na pili wewe haukuwa na goodwill yoyote, basi baadaye watafikiria upande gani ndio tunaweza kujaza. So hawatakuwa na upande ambaye wao watasema. Ndio ukikuta 26 for 19 plus 7 ni 26. Inamaanisha ile saba ya Franco ya SADC ndio ime change the whole game. Na ikabaki hivyo kwa sababu wale 20 Ama 21 Kenya walikuwa wanapata ni ile block yao walikuwa naye. Hii block haikuwa imeguzwa hata mara moja. Kwa hivyo Kenya hawakuwa wakaweza kufanya influence yoyote baada ya round ya pili, angalau wapate these free votes, hizi zinaitwa swing votes, hawakuwa waweza kupata. Na tukirudi upande gani ndio wameenda sana, kwa sababu SADC yao wamecheza game yao vizuri. Ile solid ilikuwa gani? Ukiangalia ni hiyo solid ni ile nchi ambaye bila ile sita ya SADC ambaye Raila walipatia 14 ni wale wa English speak, wanaitwa nini, English speaking nations. Hakuna ingine ambaye ameongezea, hata Somalia hawajamwongezea kwa sababu Somalia sasa ni East Africa na wametoka hata kwa ile upande ya East Africa because hao wako kwa Arab League pia. Kwa hivyo ile game hapa watu wamecheza hapo, ya kwanza ambaye ilikuwa ni regional, ya pili ni sasa ni lugha na relationship ya nchi hiyo na individual relationship ya nchi.
Hii Arab League ina umuhimu gani kwa Afrika? Maanake yapo mataifa kadhaa ambayo yapo kwa Arab League na pia yako kwa ile ingine ya jumla kabisa ya mataifa yale ya Qatar, Saudi, yapo hapo ndani pia.
Ni kuuliza kwa mfano useme COMESA iko na faida gani? Because COMESA iko pia Europe, iko Africa, iko kila mahali. Hizi ni vitu za trading, relationship, free movement, diplomatic relationship and even zinafungulia njia ya kufanya biashara na kupata kazi.
Relations.
Sasa mtu ambaye ako member ya Arab League lazima akienda Middle East ako na priority kuliko mtu ambaye sio member yao. Kwa hivyo hiyo ni agreements ambayo hii league like the East African Community, vile ambaye sisi tunaweza kwenda nchi kati ya East African Community tunaweza kwenda freely bila kuulizwa chochote, hatuwezi kuulizwa unaenda wapi. Kwa hivyo hizi mainchi ni jinsi ambayo wamekubaliana. Ya ile ingine ni lugha. Unajua dunia watu wanapigania lugha, ndio sisi kila wakati tunaongea juu ya ati sisi tunajua Kiingereza ama wale wengine wanaongea juu ya French, wengine wanaongea juu ya Arabs. Kwa hivyo hizi nchi ambayo wako Arab League wanaongea Kiarabu, ndio utakuta Djibouti wanaongea Kiarabu, Somalia wanaongea Kiarabu, Chad, Sudan, all these ones ambaye sio indigenously Arabs, utakuta wao pia wakiendeleza hizo lugha vile ambaye Francophone ni lazima Ufaransa, lugha ya Ufaransa lazima iendelezwe. Kwa hivyo ukiangalia vizuri haikuwa ni jinsi ambaye rais anaweza aka play a different game kubadilisha hizi result. Lakini Kenya ni kutoelewa jinsi ambaye regional or global positions campaign zake zile vile ziko. Hao wanapenda kufanya ile inaitwa shuttle diplomacy, lakini hizi hazifanyangwi shuttle diplomacy. Hizi unaenda kwa unaalika, unaenda na unakubaliana vitu ambaye unafikiria wewe makubaliano yako ni tofauti kuliko wale nchi ingine ambaye walikuwa wamekubaliana hapa awali. Kwa hivyo kama huwezi ukacheza game yako vile ambayo usually international or regional positions watu wanacheza, basi wewe hautakuwa na influence yoyote. Hakuna urafiki. Urafiki inakuja ni wakati wa kunywa kikombe ya chai pamoja, lakini ikifika mambo ya biashara, mambo ya security, mambo ya region, hizi manchi zinategemeana na nchi ambayo wanategemeana na wanakanga kwa sauti moja wakiongea juu ya mambo yao. Wewe huwezi leo ukuje uambie hawa kwamba wachana na huyu kujie sisi, na wewe ni mgeni huko kwa wao, hawako wageni kwako, they are not visitors on each other. Unakumbuka wakati ambayo hapo awali watu wakisema kwamba East Africa, ukitaka ku access East Africa kuja Kenya, na babu yao ni Museveni. So utaita Museveni na Kenya ikiwa hapa, wale East African member states watakuja tu, hawana shida na hawa kwa sababu ni regional, ile inaitwa regional support, regional ideology na regional bloc ambaye hata saa zingine wanaweza kupush kitu pamoja ndio angalau wafaulu naye. Lakini Francophone saa ile wanafanya hiyo, wanatumia pia France ambaye wamelazimisha hawa wafuate hiyo principle yao. Kwa hivyo ukosefu wa kuelewa Jinsi ambaye regional ama international positions campaign yake iko ndio imetuletea hii shida. Hakuna haja ya kukomboa ndege watu 53 uende Addis Ababa upige kelele, hata hutapatiwa observers right, hauwezi kuingia huko ndani, ni presidents peke yao. Djibouti, wacha nikwambie why they have won.
Yeri,
Ngoja kidogo tu. Djibouti, why they have won.
wacha nimkosoe daktari kidogo, wacha nimkosoe daktari kidogo.
Kidogo tu. Djibouti, why they have won is that Djibouti, the whole delegates ya Djibouti ilikuwa waziri, bibi yake na president peke yake.
Unajua
Hiyo ni picha uliona tu daktari. Hakuna hao wengine uliowaona.
Wajua kuna pia kwangu mimi naweza sema ni wakati ambapo tujiulize maswali fulani. Kwanza, kama Kenya ingepata kiti hili ingekuwa kitu kizuri sana kwa nchi, sana sana katika ushawishi ya kidiplomasia maeneo ya Afrika na kontinenti zingine za Afrika.
Za duniani.
Kama hata ingekuwa Raila ama mwingine, ni kitu ambacho ingekuwa kitu kizuri. Lakini ni mara ya pili ambapo tunajaribu kupata kiti hili na hatujafanikiwa. Na kwangu mimi nafikiria ni wakati ambapo ni lazima tukae chini, watafiti wa kidiplomasia ya nchi ya Kenya wakae chini na wafikirie ni nini ambacho hatufanyi vizuri, ama ni vipi ambapo, ni jinsi vipi ambapo nchi zingine wanavyotuona, kwa sababu inaweza kuwa hatuja, jinsi ambayo daktari amesema, labda hatujafanya trade-offs vizuri na nchi zingine mpaka nchi zingine zione ya kwamba tuko na umuhimu kwao ndiposa watupee kiti hili. Ama inaweza kuwa labda nchi zingine zinatuona sisi kama nchi tuko na nguvu sana mpaka tukipata kiti hili tunaweza kuwa ni kama tuna overshadow, manake tumekuwa na ushawishi ya kidiplomasia. Ukiona zile climate change, African climate change, ni sisi ndo tuli champion na mambo kama haya. Na sasa kwangu mimi naweza sema ni muhimu kama nchi tukae chini na sana sana na hata Wakenya tutoe Raila katika hiki kinyang'anyiro, kwa sababu yeye alikuwa na represent nchi, alikuwa na represent taifa, na tujiulize ni nini kidiplomasia in terms of our foreign policy, ni nini inaweza tufanya hatuwezi pata entry katika hizi nyimbo kama za SADC kama za Arab League ama hizi zingine ambazo zinachangia kuhakikisha ya kwamba mtu amechaguliwa kuwa katika positions kama haya.
Taifa ndio.
So kwangu mimi naweza sema hivyo ni changamoto kwa viongozi, ni changamoto kwa wale ambao wako katika Ministry of Foreign Affairs na watafiti kusaidia Kenya kuhakikisha ya kwamba tumepata, kwa sababu pia unakumbuka wakati ambapo Amina Mohamed
Amina Mohamed 2017.
alisimama pale na bado hatungeweza kupata kiti hili. Na ni nini hatukufanya vizuri? Ni nini naweza sema, na hapa ndio kwangu mimi naweza sikubaliani na daktari ambapo shuttle diplomacy. Shuttle diplomacy ni kitu muhimu sana kwa sababu ndio inasaidia ku familiarize na pia kukuwa na discussion. The issue is ni nini mna discuss katika shuttle diplomacy? Kwa sababu ni shuttle diplomacy ambapo mnafaa kukubaliana, ndio nikiingia hapa ama nchi yetu, ni hapo ndo mtakubaliana zile maslahi ambazo mimi nita represent pale, ama zile vitu ambazo nchi yangu inaweza kukusaidia na niposa mtumie hiyo kupata entry katika hizi region. Na naweza sema Kenya imekuwa na ushawishi kwa mambo ya amani sana sana in the Great Lakes na kwa zile nchi ambazo zimeendelea, na labda hatujakuwa na focus sana katika hizi nchi zingine sana kama Arab League na Kufanya na wao vizuri. Labda hizi ndizo vitu ambazo zinachangia sana na ile francophone venye tulisema 20 nitakuwa na umakini sana kuangalia uchaguzi ingine inakuja, kwa sababu ile influence ya France katika Afrika ni kitu ambacho lazima wadadisi wa kidiplomasia waangalie.
Gabriel, umenyamaza kwa muda, nataka sasa pia nisikie kauli zako za ndani, maanake tumeangalia, wametaja swala za sera za kidiplomasia, tunarekebisha wapi ili Kenya iweze kupata uungwaji mkono iwapo siku za mbeleni, miaka 8 baadaye, tutataka kuwania kiti kama hiki, licha ya kwamba tunajua itakuwa kinaenda kung'ang'aniwa na maeneo tofauti. Amezungumzia swala la kwamba Kenya kuonekana taifa ambalo limejitokeza mbele, kifua mbele sana, na wengi wanahofu kwamba iwapo Mkenya ndo angeongoza AUC basi ingeipa msukumo Kenya zaidi kufika katika ngazi ambazo wengi hawajazifikia.
Kitu ya kwanza, yes, ni ukweli. Kenya tuko na umaarufu sana kwa kufanya vitu jinsi tunavyofanya mambo yetu, na pia tukubali ya kwamba Raila na hiyo experience yake katika uongozi ingepea other presidents, ange overshadow other presidents. Na pia mambo na jinsi going forward, kitu tunafaa kufanya, I think ni for me, I think ni kubadili voting system, yani hiyo kuvote according to influence ya France, kwa sababu ikiwa ni France itadetermine kila wakati ni nani atakuwa African Union, inamaanisha kuna countries kama Kenya hawatawahi pata uongozi. So African Union pia warekebishe constitution yao, pia other regions wanataka kupata uongozi. Kama ni mambo na kutegemea France, then we are under colonization bado.
Nikuulize swali hili maanake najua wewe pia ni mmoja wa wanachama wa vyama vya humu nchini. Unadhani siasa za Kenya zitabadilika vipi sasa?
Ishabadilika
Kivipi?
kwa sababu siasa ni interest na hakuna uadui na hakuna urafiki, ni interest yako ndo unaweka mbele. So Raila Amolo Odinga, despite kusapotiwa na President William Ruto, hata fold his hands aseme nilisapotiwa nirudishe mkono, hapana. Pia yeye ataangalia interest yake mbele. So venye juzi Kakamega ODM leaders walikuwa huko led by Anyang' Nyong'o na Gladys Wanga, walisema ODM itatafuta uongozi 2027. So we are looking forward, kama mimi kwanza kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, kungoja way forward from Raila Odinga, lakini ujue siasa itabadilika.
Nataka tumalize kipindi hiki tuweze kufunga majadiliano haya, maanake matokeo yameshatoka, tushayajua yaliyotokea. Nataka nichukue kauli kwa ya mwisho kama ya siasa za taifa. Unadhani zitabadilika ama Raila atarudi na kumuunga mkono rais kwa sababu amemuunga mkono katika kiti ambacho kilikuwa anakitazamia kuongoza Afrika nzima?
Suleiman, ni mzuri kwanza mjadala iishe kwa sababu tumejua sasa ni nani ndio chair wa African Union. Ya pili, sidhani kama maneno ya African Union chairmanship itaweza kuwa na influence yoyote kwa siasa wakati huu, lakini kulikuwa na siasa ilikuwa imeanza upande ya chama. Wakati watu walisikia kwamba baba ataondoka na aende kukuwa chair wa African Union Commission, watu wakaanza kupigania uongozi wa ODM, na mpaka jana watu walikuwa wakirushania maneno wakisema kwamba kama ni baba ndiye anaongoza hii, ndio anaamua ni nani atakuwa kiongozi, basi tutakuwa na vita kali hapa. Lakini hiyo vita sasa itaenda kwa sababu mwenye chama amerudi. Kwa hivyo hapa hatutakuwa na hiyo shida ambaye ODM ingekuwa naye. Ya pili, already tuko na ile maneno ya broad based government na sidhani kama broad based government ilikuwa part of kupeleka baba AUC, unless unajua rais yetu ni mtu mwingine kali sana na anaweza akaitisha broad based government kwa African Union na mzee apelekwe huko kwa ile mahali infrastructure ambayo zamani alikuwa, aendeleze mambo ya region ambayo itaweza kusaidia nchi, kama tunafikiria kwamba yeye ataweza ku add certain value huko kwa regional job.
Kwa ajili ya muda, daktari. AU.
Lakini mpaka tufike wakati, swali yako ya mwisho ilikuwa ni utafikiria atarudisha mkono ndio asaidie, aseme Ruto tosha. Hiyo ni wakati ndio itakuja kutuambia. Saizi tukiongea tutakuwa tukiongea uongo.
Asante daktari, kwa sekunde 30 tu, kauli yako ya mwisho ni ipi tunapoelekea mbele, hususan siasa za Kenya?
Siasa za Kenya mimi naweza sema kwamba ni interests. Akirudi, najua Wakenya wengi walikuwa natarajia ya kwamba walikuwa nataka ya kwamba arudi asaidie katika kuendeleza uongozi ya Kenya kwa sababu bado wanataka uongozi wake. So wengi wa Wakenya najua hii kwao, ingawaje kuna laws pale nini pale Addis Ababa, wengi bado wako na furaha kwa sababu watakuwa wamerudi huku na apeane uongozi kwa nchi.
Asante.
Na.
Huyo ni Daktari Churchill Saoke, ni mhadhiri katika chuo cha JKUAT. Vile vile tumekuwa naye Daktari Haruni Sak Hassan ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa humu nchini, pia vile vile daktari wa masuala ya akili. Vile vile pia nimekuwa naye Gabriela Lorere, nimshukuru sana kwa kuja studioni pia kuzungumzia masuala haya. Ni mwanachama wa Upya ambaye pia amekuwa akizungumzia masuala haya kwa kina. Kufikia hapo mimi sina la ziada ila kutamatisha matangazo haya ya moja kwa moja yanayohusiana na kinyang'anyiro cha AUC. Usiende mbali, nitarudi na taarifa za KTN leo wikendi katika muda usiokuwa mrefu.